Karibu katika episode ya 4 ya tamthilia yako nzuri. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, basi hakikisha unagusa hicho pop up kilichocheza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada Joanna baada ya kujibiwa vibaya na Mwamba Sanyang akimwambia kwamba yeye hajawahi kumiliki kadi ya benki hata siku moja, basi ajikuta anajisikia vibaya sana na mwisho wa siku akarudi nyumbani. Lakini alipokuwa amefika tu nyumbani akaanza kutupatupa kila kitu ovyo, na huku akijisemea kwamba ili jamaa kwa nini halinielewi? Alafu ni kwa nini anashindwa kujiongeza kujua hisia zangu kwamba mimi nampenda? Hivi ni kwa nini lakini? Lakini nako upande wa pili Mwamba Sanyang alionekana akijilaumu sana akisemea kwamba hivi na mimi mpaka umri huu sina kadi ya benki naishije? Lakini kwa namna ambavyo huyu bidada alikuwa amenidharau siku ya leo, na hapa kwamba sitoweza kumpiga na risasi ya upendo kwa sababu haeleweki kabisa huyu mwanamke, simpigi na risasi ya upendo, yani mpaka anakufa afe single hivyo hivyo. Usiku mzima kila mmoja kati yao alikuwa akijilaumu sana na kila mmoja akiwaza mawazo kivyake kabisa, huyo anawaza hiki na mwingine anawaza kile. Mapema na alfajiri bidada akatimba katika maeneo yake ya mlima kwenda kufanya ibada kama ilivyokuwa kawaida, na katika maombi yake akawa ameahidi kwamba siku za hivi karibuni atakwenda kuileta picha ya Mwamba kwa sababu ameanza kuwa naye jirani wakati mwingi sana, kwa anaahidi kwamba picha atakwenda kuileta siku za hivi karibuni. Alipokuwa anatoka katika maeneo ya milima akakutana na Mwamba, akafurahi kweli kuweza kumuona, kisha akawa amempiga picha. Lakini Mwamba akawa anashangaa kwa nini umeweza kumpiga picha, akawa anataka kuchukua ile picha bana kumnyang'anya bidada, lakini bidada akawa anang'ang'ania ile simu. Lakini wakati Mwamba Sangi anaendelea kuing'ang'ania ile simu, ghafla tu akajikuta ameweza kumkiss bidada. Ghafla tu kuna mtu akawa anapita kando yao akaweza kuwasukuma, na mwisho wa siku jamaa akawa amemshika bidada kimahaba fulani. Lakini baada ya tukio hili bidada Joanna akawa amemwalika Mwamba Sangyang katika kijimgawa fulani hivi, kisha akaanza kupiga story. Lakini bidada akaanza kumuuliza jamaa, hivi sijui ni kosa gani ambayo nimewahi kulifanya katika maisha yangu linalosababisha kila mwanaume naye date naye anapata matatizo? Na akamfungukia Mwamba Sangyang akimueleza kwamba nimeambiwa kwamba napaswa kuomba katika yale maeneo ya mlima mara 1000, na kwa bahati mbaya ni mapema kabisa sasa hivi nahisi kama mtu ambaye nampenda nimeweza kukutana naye. Lakini Mwamba akamuuliza kuwa ni kwa nini unahisi kwamba unastahili kupenda kwa wakati huu? Na bidada kabla ya kujibu swali hilo akamuuliza jamaa, na wewe ni kwa nini unahisi kwamba ustahili kupenda kwa wakati huu? Lakini jamaa Sangyang akajikuta kwamba anashindwa kabisa kujibu swali ile ambayo bidada alikuwa amemuuliza. Wakati huo akiwa amelewa akawa anarudi nyumbani. Lakini kumbuka kwamba katika nchi za wenzetu ukiendesha gari huku umelewa ni kosa kubwa sana, na adhabu yake ni kwamba ni kubwa kupita kawaida. Ikabidi watafute wale madereva wa kukodi, yani dereva ambaye unampigia simu kisha dereva anakuja eneo la tukio na kusaidia kuendesha gari yako mpaka sehemu unayotaka kwenda. Lakini yule dereva aliyekuwa amekuja, Mwamba akimtazama mara mbili mbili akashtukia kwamba huyu ndio mwanaume yule ambaye alikuwa anataka kumteka bidada siku za hivi karibuni. Ikabidi kumbananisha. Na Mwamba Sangyang aliweza kumtambua Mwamba kiurahisi zaidi kwa sababu huyu jamaa alikuwa na kovu, hata kipindi kile kati anapigana naye aliweza kuliona kovu mkononi mwake. Bidada akataka kumpigia polisi ili aweze kuja kumkamata huyu Mwamba, lakini Mwamba akaomba sana polisi wasiweze kupigiwa. Kisha akasema kwamba alikuwa anamwagiza kufanya matukio hayo yote alikuwa ni ule mfanyakazi mwenzake katika ofisi ya jirani, yani mtu ambaye ana hospitali ya wanyama ambaye iko karibu sana na bidada, na anasema kwamba kutoka bidada alipokuwa amefungua ofisi yake wateja wote wamehamia kwake, hasa wakiwa wamembananisha ule mmiliki wa ile hospitali ya jirani. Basi alizidi kuomba msamaha sana. Wakati huo bidada akaanza kukumbuka namna ambavyo bidada alikuwa akiomba msamaha ni sawa kabisa na yeye alivyokuwa akiomba msamaha katika maeneo ya milima. Akagundua kwamba hata yeye alikuwa akiomba toba ya kweli na bidada anaomba toba ya kweli. Mwamba Sangyang akataka kumchukua yule daktari wa hospitali ya jirani aweze kumpeleka polisi, lakini bidada akasema kwamba achana naye kwa sababu toba anayoiomba ni toba ya kweli. Jamaa baadaye alijua kulalamika sana kumwambia bidada kwamba kwa nini unamwachia mtu mhalifu ambaye alikuwa anapanga kuangamiza kirahisi namna hiyo? Bidada akazidi kukazia kwa kusema kwamba namna alivyokuwa akilia akiomba msamaha ndivyo ambavyo huwa analiaga anapoomba msamaha katika ile milima, kwa sababu siku zote najiuliza ni kwa nini kila wakati sifikii hatima njema katika mahusiano. Mwamba Sangyang akamsihi bidada kwamba wakati mwingine anahitaji usaidizi ama mtu wa kuweza kumsindikiza anapokuwa anatoka kazini au kurudi. Kwa hiyo hii itakwenda kumsaidia kuboresha usalama wake zaidi, na akapendekeza ni vyema zaidi bidada akatafuta watu katika familia yake ambao wanaweza kumlinda, watu ni uchungu naye zaidi. Lakini bidada alieleza kwamba yeye binafsi hawajui baba wala hawajui mama, kwa sababu aliokotwaga nje ya kituo cha watoto yatima na akalelewa ndani ya kituo hicho cha watoto yatima. Kwa kuanzia wakati huo hanaga ndugu kabisa na wala hamjui ndugu yake yeyote yule katika dunia. Bidada akaeleza wazi kwamba ndugu yake wa kwanza ambaye anastahili kuwa naye na ndugu ambaye atakwenda kumwamini katika maisha yake ni yule atakayekutana naye mara baada ya kukamilisha maombi hayo ya siku 1000 katika milima. Tukirudi miaka 1000 iliyoweza kupita nyuma, bidada alikuwa akifanyaga maombi sana, na wakati huo alikuwa akimwomba Mungu ampatie mtu sahihi katika maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya ufalme ulikuwa umempangia yeye kuweza kuolewa na Crown Prince, mtu ambaye hakuvutiwa naye sana, bali yeye alikuwa akivutiwa sana na General wa jeshi, na akasema kwamba ni handsome sana katika maisha yake, ametokea kumvutia, anatamani sana huyu General wa jeshi ndio angekupa Crown Prince, huenda angekuja kumuoa na ndoa yao ingekuwa ni ya furaha zaidi. Siku zilizidi kusogea, kila siku inayokuja bidada aliamini kwamba mtu atakayekuja kujitokeza katika maisha yake basi awe ni yule General wa jeshi. Na siku moja kati anaendelea kufanya maombi yake akiamini kwamba kama ua litatua katika mikono yake basi General wa jeshi akija basi huyo ndio mtu sahihi. Ni kweli kabisa kuna ua ambao lilikuwa limetua katika kidole chake, na ghafla tu General wa jeshi akawa ametimba katika maeneo hayo. Bidada akaamini kwamba General wa jeshi ndio mtu sahihi katika maisha yake. Na Sangyuki kuanzia wakati huo alikuwa bado ni malaika vile vile. Sasa akatamani kumshuti bidada na mshale ili bidada aweze kupendana na huyu General wa jeshi, lakini akajikuta amevutiwa na tabasamu la udada. Katika hali ya kushangaa na kuduaa, akishangaa urembo wa bidada namna alivyokuwa akitabasamu, akajikuta tu amewachilia ule upinde pasipo kujua. Na kwa bahati mbaya katika harakati za kwenda kuzuia ule upinde akajikuta yeye ndo ameweza kujilenga na ule upinde. Na kosa hilo basi likasababisha bidada asiweze kumpenda mwanaume yeyote yule isipokuwa huyu Malaika wa upendo ambaye alikuwa amefyatua mshale. Kesho yake katika ufalme kulikuwa kuna habari mbaya, kwani mfalme inaonekana kwamba alikuwa amepoteza maisha, na kwa bahati mbaya kuna watu walikuwa wakidiscuss jambo la siri sana. Na wakati bidada Joanna anarudi kutokea katika maeneo ya mapoli kule alikokuwa amekutana na yule malaika wa upendo, akajikuta tu ameweza kusikia siri hizi, na wakaja kugundua kwamba bidada alikuwa ameweza kuzisikia hizo siri. Mwisho wa siku akaanza kumkimbiza. Jitihada zake zote za kuweza kukimbia zikagonga mwamba, kwani aliweza kufika katika ukingo wa mlima, huku akawa amepigwa mshale na kuanza kuangukia katika kina cha maji kirefu sana. Kwa bahati nzuri ni kwamba yule malaika ambaye alikuwa anadili na masuala ya upendo akashuka chini na kwenda kumuokoa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakati wote huo Mwamba Sangyang wakati anamhudumia bidada alikuwa hawezi kumuona. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Sangyang alikuwa hawezi kuonekana na mtu wa kawaida. Na bidada mara baada ya kuweza kutibiwa akawa anaondoka kurudi katika jumba la kifalme, lengo aweze kutoa taarifa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba jamaa akawa anazidi kumzuia bidada asielekee huko. Ila akajitokeza malaika mkuu na kuambia kwamba hutakiwi kabisa kuingilia masuala ya kibinadamu, wewe kazi yako ni kuunganisha katika upendo basi. Lakini Mwamba Sangyang kila akikumbuka tabasamu la bidada akajikuta anaishiwa nguvu kabisa. Mwisho wa siku akaamua kujitoa kafara na kwenda kumsaidia bidada, kitu ambacho kilikuwa ni kosa sana kwa malaika. Mwisho wa siku akapewa adhabu ya kuweza kuchomwa moto na wenzake wote. Lakini pia katikati ya adhabu hiyo Mwamba Sangyang hakutaka kabisa kuweza kuvumilia, akawa anatoka ndani ya ule moto. Huku upande wa pili tunaonyeshwa katika ufalme tayari kuna uvamizi ambao umeweza kutokea. Kumbe bana, ule mpango ulikuwa ukipangwa jana usiku ambao bidada aliweza kusikia ilikuwa ni juu ya uvamizi wa ufalme mara baada ya mfalme kuweza kufariki. Kwa hiyo kwa asili kabisa mtu sahihi ambaye bidada alikuwa akimpenda na mtu ambaye alikuwa ameandikwa kwa ajili ya bidada alikuwa ni yule general wa jeshi ambaye bidada alikuwa akimpenda kabla. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba malaika mtoa roho huyu ambaye ni Mwamba Sangyang ndiye aliingilia upendo huu na kujikuta anampenda bidada kutokana na lile tabasamu alikuwa ameliona. Na kitu ambacho kilikuwa kikimshangaza sana bidada Sangyang ni kwamba aliambiwa akaombe siku 1000 katika milima ili aweze kukutana na mtu wake sahihi. Lakini ajabu ni kwamba ameweza kukutana na mtu wake mapema kabla hata hizo siku 1000 zijaweza kutimia. Kumbe bana, mtu wake sahihi ni yule Mwamba Captain Sel. Kwa hiyo kama akikamilisha maombi yake yale kwa siku hizo 1000 zilizokuwa zimepangwa, basi atakuja kukutana na mtu wake kamili ambaye ni Mwamba Captain Sel, ambaye kwa kipindi hicho sasa cha zamani alikuwaga ni general wa jeshi. Sasa Mwamba Sangyang kwa sababu ameweza kuyakumbuka yote, anajua kisa kwamba bidada ataendelea kuomba kule katika maeneo ya milima, na mwisho wa siku mtu atakayekuja kuoneshwa katika maisha yake atakuja kuoneshwa yule Captain Sel. Ikabidi kumwahi bidada na kumwambia kwamba mtu uliyekuwa ukimsubiria ni mimi. Sasa ni kweli bidada Joanna anampenda sana yule mwamba, ila akaanza kujiuliza ni kwa nini niliambiwa niweze kuomba kwa siku 1000 alafu mimi hata siku 1000 hazijaweza kufika eti naambiwa kwamba ni wewe. Inakuwaje kwaje? Bidada kama ameondoka. Baadaye mwamba ikabidi kumfuata bidada mpaka katika ile hospitali yake ya mifugo, kisha akaanza kumuuliza kwamba huyu mwanaume ambaye uliambiwa kwamba utakwenda kuwa naye ni mwanaume ambaye alikuwa na sifa zipi? Bidada akasema kwamba niliambiwa kwamba nitakuwa nimemzidi miaka 4, lakini huyu mwanaume atakuwa ni handsome ndio, lakini pia atakuwepo ni mtu ambaye hana kovu katika mwili wake. Alafu ni kwa nini sasa unapenda kutaka kujua sifa za huyo mwanaume wangu? Lengo lako ni lipi hasa? Lakini mwamba akasema kwamba nataka nijue, je, sifa za huyo mwanaume wako ni kama je nazifahamu au sizifahamu, ili niweze kukusaidia kuhakikisha kwamba haui peke yako, lakini kubwa zaidi nataka uishi kwa furaha katika maisha yako yote. Bidada alivutiwa sana na maneno haya, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Mwamba Sangyang alikuwa ameweza kutoka katika ile ofisi. Lakini wakati huo huo Mwamba Captain Sel naye akawa anaingia katika mitaa hiyo akiwa anamuuliza bidada kwamba hivi unaamini katika historia ya mambo ya zamani? Lakini bidada hakutaka waendelee kuyazungumza hayo mambo, ikabidi moja kwa moja kumuonesha wale mbwa ambao alikuwa amemuitia sababu ya kwamba aje kuwatazama ili aweze kuchagua ni upi anaweza kuondoka naye. Mwamba Sangyang akatimba katika ile nyumba inayoitwa nyumba ya upendo kwa maana ya Love House. Basi akaanza kumuelekeza huyu mmiliki wa hii nyumba, kisha akimwambia kwamba kuna bidada ambaye nashangaa kuona kwamba hana mstari ambao unatakiwa mumpige na risasi ili aweze kuunganika na mtu mwingine. Sielewi ni kwa nini. Mmiliki wa Love House akamsihi Mwamba kufanya uchunguzi zaidi ili aweze kubaini chanzo ni kwa nini bidada hana mstari ambao unatakiwa kumuunganisha yeye na binadamu wengine. Ayaweyawi mwisho wa siku akawa amekuwa. Siku ya leo bidada Joanna akawa ametimba na ile picha ambayo alikuwa amempiga Mwamba siku za hivi karibuni, akipeleka katika maeneo ya milima, kisha akasema kwamba naomba mnionyeshe, je, ni huyu jamaa ambaye nampenda ndio ambaye ni mtu sahihi kwangu? Hatukwambiwa ni jibu lipi ambalo bidada alikuwa amelipata kutokea katika maeneo hayo ya maombi, lakini tunaonyeshwa baadaye bidada akiwa anarudi nyumbani, ghafla tu akapokea ujumbe katika simu yake. Kumbe alikuwa ni Mwamba Sangyang akihangaika kuwatafuta wachumba wa kiume na kumtumia bidada picha na kumwambia kuwa je, vipi huyu hapa anakufaa au hakufai? Lakini bidada Joanna akamsihi Mwamba na kumwambia kwamba asihangaike sana kumtafutia wanaume yupi ambaye atakuwa ni sahihi kwake, sio kazi yake hiyo, ni kazi ya yeye mwenyewe, anajua nini atakwenda kufanya. Basi Mwamba akawa anaona aibu hivyo hivyo, lakini hakukata tamaa, bado akaendelea kufuatilia mamodo mbalimbali katika skrini na kusema kwamba vipi huyu hapa anaweza kukufaa au hakufai. Lakini bidada akazidi kumfokea Mwamba akimwambia kwamba asijihusishe sana na mambo yake na wala asihangaike kumtafutia wanaume. Jamaa hii kitu ilimkata sana na kumwacha katika hali kali sana ya huzuni. Unadhani ni nini ambacho kitakwenda kujiri? Ni kusihi tu kwamba tukutane katika episode ya 5 ya recap yetu nzuri kabisa ambayo imekwenda kuanzia episode ya kwanza mpaka hapa tulipoweza kufikia, na siku ya leo tutaenda nayo mpaka finali kwa sababu kidogo hali yangu imekaa vizuri kutokea katika hali ya mafua, na naamini kabisa tutakwenda nayo mpaka finali. Kubwa zaidi ni kwamba unatakiwa kugusa alama ya kulike kila wakati na kucomment makopa kopa ili mambo yaweze kwenda uzuri kabisa.